Feisal, siku nyingine uwe na adabu ukishangilia, ona sasa yamekukuta. Ni maneno ya Juma Ayo, ambapo anadai kwanza mburukenge kwenye moja na mbili limemng'ata kweli kweli. Ni huzuni, ambapo anasema kwamba kilichomponza Feisal ni pamoja na kufunga lile goli na kuweza kushangilia, na ndicho ambacho kilisababisha Yanga waweze kuifunga Azam goli nyingi. Kwa mujibu wa Juma Ayo ambaye ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania, anadai kwamba Feisal siku nyingine awe na adabu akishangilia. Ina maana kwamba ile staili yake ambayo alikuwa anashangilia Feisal ndio ambayo iliweza kuwaudhi mashabiki wa Yanga pamoja na wachezaji wa Yanga, na ndio maana hasira zikawashukia na kuweza kuwapa kichapo cha goli 4-1, ambapo hayo yote yaliweza kutokea kwenye fainali za kombe ya ngao ya jamii ambapo iliyokutanisha kati ya Yanga pamoja na Azam, na katika ngao hiyo Azam waliweza kuambulia kipigo cha goli 4-1, lakini kwa mjibu wa Yanga wenyewe wanadai kwamba kitu ambacho kiliwafanya waweze kuifunga Azam goli nyingi hivi ni kutokana na wao kuwachokonoa, ambapo wanadai kwamba baada ya Feisal kuweza kuwafunga goli lile na kuweza kushangilia staili ambayo ilionyesha kabisa kwamba anakata mauno, basi wao wakasema kwamba kumbe Azam wanataka na wao wakaamua kuwapelekea moto kwa kuwagonga chuma 4-1. Lakini hayo yalikuwa ni maneno ya ushauri kutoka kwa mchambuzi Juma Ayo ambaye anadai kwamba siku nyingine Feisal awe na adabu ya ushangiliaji. Ona ya sasa yaliyowakuta, huku akiwa anamaanisha kwamba pengine staili ya ushangiliaji wa Feisal ndiyo ambayo iliwaponza klabu ya Azam kuweza kufungwa goli zote zile, kwa kuwa ni staili ambayo iliwaudhi baadhi ya mashabiki na wachezaji wa klabu ya Yanga, na ndio maana wakaweza kuwanyuka zile goli 4. Kwa mjibu wa Ayo ambao waliweza kushuhudia michuano fainali hiyo, waliona kabisa Feisal jinsi ya staili ya ushangiliaji wake ambao uliweza kuwakera wengi kutokana na kukata mauno yale. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoweka.